Halo, naongea na nani kutoka wapi?
Na Grace kutoka Dodoma.
Grace kutoka Dodoma, karibu. Unataka unabii, unataka uponyaji au Mungu akutendee? Kwa sababu unaona umefunikwa na vazi jeupe, na ili vazi jeupe Mungu ananiambia amevua aibu juu yako na ameweka utukufu. Pigeni makofi na vigelegele basi.
Amen.
Kila nikitabiri kazi yenu ni kusema Papa prophesy.
Papa prophesy.
Hivi naweza Grace, karibu.
Yes.
Habari za amesema ametoka wapi? Dodoma. Habari za Dodoma?
Dodoma nabii.
Na karibu sana na kusikia.
Lengo la kupiga simu hii ni shukrani zangu kwako nabii, umenitendea miujiza mikubwa sana.
Mimi.
Nilitoa sadaka ya kumuona nabii,
Ehe.
ndio ukanipigia simu ukanieleza mambo ya ajabu ambayo sijawahi hata kuyaona.
Ulituma ile sadaka twende tukamwone nabii.
Ndio
Alafu nikakupigia simu.
ukanipigia simu tukazungumza, ukanitabiria mambo ya ajabu mengine hata nilikuwa siyajui nabii.
Hebu sema nilikutabiria nini?
Ulinitabiria wanaume zangu wawili ambao niliachana nao, familia yangu ikasambaratika.
Ehe. Ehe.
Pia ukaniambia jambo la ajabu ambalo hata sikuwahi kukuambia.
Ehe.
Ndio uliniambia uliona damu yangu ni chafu.
Niliona damu yako ni chafu.
Ni kweli, ni kweli kabisa, damu yangu ni chafu na sikuwahi kumwambia mtu yoyote, nilikuwa natumia vidonge kisirisiri.
Sasa ni bonge la ushuhuda. Unaposema damu ni chafu ni nini? Kansa, kisuku, unajua yote ni uchafu.
Eh.
Na au ni ukimwi.
Ni HIV nabii.
Na mimi ndio nilikuambia kwamba una HIV.
Ndio ukaniambia naona damu yako ni chafu.
Na hao wanaume wako nilikutabiria nini? Nilikuambia nini labda?
Ulinitabiria wanaume zangu wameniacha kwa sababu ya HIV, waligundua kwamba ninaumwa na wao wakakimbia.
Ehe.
Wewe uliponitabiria hivyo nikawa na sita sikumwambia mtu yoyote kama na HIV.
Hata
Ukaniambia unaonyesha wewe ni nabii wa ukweli, ukaniambia unaonyesha damu yangu ni chafu na vidonge kisiri siri, hata wanaume walikuwa hawajui.
wanaume walikuwa wajui na hata ndugu zako walikuwa wajui.
Hakuna mtu niliokuwa nikimwambia, sijawahi kumwambia mtu yoyote, nilikuwa nikitumia dawa kisirisiri.
Na unajua hiyo ni akili nzuri sana.
Eh.
Wewe ukiumwa mwanangu ni mchungaji wako ndiye ajue.
Mm.
Na sio kila mchungaji, kuna wachungaji wengine ni Wazaramu, wana ile roho ya Kizaramu ya kutematema maneno ovyo ovyo. Asamani Wazaramu, simaanishi hicho, sio Wazaramu wote. Lakini kuna roho fulani hivi ya tarabu. Ya no. Huyu mwanamke ni bonge la mwanamke kwa sababu ukiwa na kitu funga nini?
Mdomo.
Mdomo. Kinachodhuru watu wengine ni mdomo. Hata watu wanaokuja kuombewa. Umefika umeshikamana na rafiki unaanza kumwambia unajua mimi naumwa kansa. So inahusu. Hakuna anayempendaga mgonjwa. Wanapendaga wenye hela na wenye afya. Kwa hiyo nani anaitwa nani? Grace. Kwa hiyo nini kikatokea?
Baada ya hapo ukaniambia, ukanipa maelezo ya unabii, ukaniambia nivunje madhabahu hiyo kwa maneno ya kinabii.
Ehe.
Na mimi nikakufuatiliza, ukanipa maelekezo namna ya kufanya kuvunja za giza, ukaniambia ukimwi huo sio ukimwi wa kawaida, huo ukimwi ni umesukumiziwa.
Nilikwambia ununue vifaa vya kiroho na uinue na sadaka. Nimeanza kumkumbuka.
Ndio uliniambia hivyo, niinue sadaka na nifuatilize maneno ya kinabii.
Sasa nini kikatokea sasa?
Huwezi amini nabii, ushuhuda huu nikiwa na nguvu na amani tele moyoni. Nilienda kupima HIV, sina HIV.
Hey!
Mzima kabisa mpaka sasa ninapoongea.
Umeenda kupima una nini?
Sina HIV na nina mimba ya miezi 3 nabii.
Una mimba ya miezi 3.
Nilienda kupima nikikutwa sina HIV, damu yangu ni negative. Ndio nikakupigia simu leo kwa kutoa ushuhuda, watu wote walioko hapa wasikie Mungu anatenda miujiza.
Anajibu maombi.
Ah.
Anajibu kwa wakati Bwana.
Na eh.
Anajibu haja ya moyo.
Eh.
Jamani, Yesu ametenda, anajibu maombi. Kwa hiyo
Bwana anatenda, nashukuru sana nabii, na hapa nilipo mzito na mimba ya miezi 3.
na habari za ujauzito nilikutabiria.
Ulinitabiria kwamba sizai, kipindi kile nilikuwa sizai, ukaniambia kuna sababu iliyokufunga wewe usizae.
Hey.
Ndio uliniambia kuna sababu iliyokufunga usizae. Wanaume niliokuwa nao walikuwa na wanawake wengine.
Ehe.
Kwa hiyo wale wanawake wakawa wananichezea mimi.
Nimemkumbuka. Ehe.
Ndio nilipofuatiliza yale maneno yako akina Yangu nimeishikilia nikamtolea Bwana. Mambo yote yamefuka sasa hivi, familia yangu ina furaha tele na amani. Mimi mwenyewe niko vizuri kabisa.
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova mbaji wangu. Hey, nikupe nini ili bei la itieli ni upekee wako.
Gani
Hey, lakieni upekee yako. Kwa hiyo umepona.
Mrungu wanigenje na banda kabisa, yani nigenje kabisa na banda kila kindu. Saidi majangu nendo kabisa na nandeni.
Anaongea kilugha sasa. Ah, shena life.
Unaongea lugha, anaongea lugha gani? Unaongea lugha gani hiyo?
Umeelewa?
Kipare nabii, nina furaha tele moyoni, nipona.
We ni Mpare? Hebu rudia tena, rudia tena, ulikuwa unasemaje? Ututafsirie.
Wapare wote wasike, Mungu ametenda miujiza, Mungu ananipenda, ameniponya.
Ah, mimi sijui.
Rudi.
Kwani genje na banda kabisa na nandeni.
Anaongea kabisa na
Mande kabisa na mandawe. All right. Kwa hiyo una mwanangu anaitwa Grace, eh?
Nina furaha sana nabii.
Yes.
Grace.
Ndio nabii.
Kuna watu wanakutazama, wanakusikiliza hapa mamilioni kwa mamilioni ya watu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Una neno gani la kuambia kuhusiana na Nabii Makondeko, Nabii Joshua the Sniper One?
Niongee Kipare au Kiswahili tu nabii?
Wewe ongea Kiswahili watu wote wasikie.
Ninamshukuru Mungu. Mungu ni mkubwa. Ninawashauri watu wote ulimwengu mzima wa kuamini na wakutukuze kwamba umetumwa na Bwana.
Ndio.
Yesu anatenda na mikono yako imepewa upako wa kutii amri, ukisema neno kuwa na linakuwa. Ndio, na washauri wote, nimependa sana na nilikuwa nikivumilia tu mwenyewe, lakini sasa hivi wangu amekaa vizuri kabisa na HIV sina, nimepima ndani ya miezi 3.
Hauna HIV
Sina HIV na mambo yangu yanaenda salama salimini kabisa.
na una mtoto
Na wote wenye matatizo aje kwako, wewe ni mponyaji, Mesia uliotumwa na Mungu kuokoa ulimwengu sasa.
na wewe ulituma sadaka tu ya twende tukamwone nabii
Ndio nilituma sadaka, nilituma 50,000,
na nikakupigia
ukanipigia na ukanikadiria mambo ya ajabu ambayo mengine hata hakuna mtu anayejua, ni mimi mwenyewe.
na nikaingia, nilikutajia majina ya waume zako
Ndio nilitajia.
na Mungu ametenda.
Amina.
Thank you Jesus.
Mungu ametenda miujiza kabisa, nashukuru Mungu kwa kweli.
Thank you Jesus. Thank you Jesus kwa ajili ya kumponya Grace. Grace.
Basi Mungu jamani, watu wenye matatizo na waombeni, wasipite, namba za simu, angalie matelevisheni, watapata uponyaji kama mimi nilivyopona. Kwa jina la Yesu ninakuamini asilimia zote.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Amen. Mungu akutende kwa mema.
Amen. Ndugu na majamaa pia wataendelea kukupigia, nitatangaza uponyaji kupitia lako, nitatangaza uponyaji kila mahali.
Ndio.
Ndiyo, unatenda miujiza, wewe ni Mesia uliotumwa kuokoa ulimwengu.
Amen mwanangu, amen, amen.
Amen. Nitakutangaza sifa zako na watu wataendelea kukupigia simu, watapata uponyaji wa mikoani.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu akutende kwa mema.
Amina na
Ongea tena kwa Kipare, waage tena Wapare wote wanaosikiliza, wanaotazama Eagles Television.
haya, vandu vote vatonge hakwe nabii egenja vandu vebanda kupitia jina lake amejaliwa, Mwenyezi Mungu amempa mamlaka. Wanatakiwa waende wenye matatizo, wagonjwa, wenye matatizo ya kila namna, hapo watapata uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu akubariki mwanangu. Ngoja tukuombee kabla hujatoka hewani. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mwanangu huyu Grace,
Amina.
Amen.
na wewe ndio mtenda muujiza.
Amen.
Amen.
Kila ambacho unaweza ukatenda, hakuna mwenye uwezo wa kutenda.
Amen.
Mimi unanitumia tu kama chombo, simjui anijui, lakini kwa mafuta juu yangu umemponya ukimwi
Amen. Amen.
Amen.
Yes.
na umempa na mtoto, sasa hivi ni mjamzito.
Amen.
Baba, namwombea atajifungua salama, na ukampe neema na kibali katika maeneo yote, namfungulia mbingu iliyo wazi.
Amen. Amen. Amen.
Angalia, aliheshimu mafuta na mafuta unayoheshimu ataheshimu maisha yako.
Yes. Amen.
Alituma sadaka na nikachukua simu nikampigia.
Yes.
Baba, kuna Watanzania wengi na walioko nje ya nchi, ninapowafikia kupitia simu yangu na kuwao napogusa mafuta, usiwaache na usiwapungukie.
Oh, yes. Yes. Amen.
Asante kwa jua shuhuda zinatiririka kama maji na uzidi kutenda.
Amen.
Umemponya Grace, Waponye wengi walioko hapa.
Yes. Amen.
Waponye wengi walioko mbali.
Amen.
Waponye wengi wanaojiungamanisha.
Amen.
Mafuta unayoheshimu hata kuheshimu.
Amen.
Mafuta usiyoheshimu hata kuheshimu.
Yes.
Mafuta ambayo yamekupa nafasi.
Yes.
Oh, lazima uyape nafasi.
Amen.
Baba, asante kwa uponyaji huu.
Yes.
Na Grace amebarikiwa.
Amen.
Tunakutukuza.
Amen.
Tunasema ni asante.
Amen.
Maana kila anayefika katika madhabahu yetu, mwenye shida atapokea majibu.
Yes. Amen.
Anahitaji unabii apokee unabii.
Amen.
Anahitaji uponyaji apokee uponyaji.
Amen.
Wanaotutazama hivyo hivyo.
Yes.
Na watazamaji wote wa madhabahu hii kubwa wakapokea ukombozi.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Piga makofi na vigelegele. Ametoka hewani.
Yes.
Oh no.
Amen.
Grace, nakupenda mwanangu.
Niko hewani nabii. Nakupenda pia nabii, nitatafuta nauli nitakuja Dar es Salaam.
Asante mwanangu, salimia na amesema Arusha, Dodoma. Salimia Dodoma, I love you, I love you nyanga nyanga.
Amina, tunakupenda pia wana Dodoma wote.
Haya, asante sana mwanangu, asante. Asante.
Amina.
Amenifurahisha, amesema nitakutangaza.
Yes.
So umeelewa vizuri eh?
Yes.
Amesemaje?
Nitakutangaza.
Nitakutangaza. So umeelewa? Sasa kuna mtu kule anatazama anasema badala ya kumtangaza Mungu, wewe mimi ndo natangaza alafu mimi namtangaza Mungu.
Yes.
Walitangulia wanafunzi 70.
Ndio.
So umeelewa vizuri eh? Walitangulia wanafunzi wangapi?
70.
70. Na wale wanafunzi walipofika kila sehemu walikoenda, kazi yao ilikuwa ni kumhubiri Kristo.
Yes. Yes.
Hawakumhubiri Mungu.
Yes.
Walimhubiri Kristo, alafu Kristo alikuja.